Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebwane, kwani Gigy Money kimemkuta nini? Tunafahamu kabisa alikuwa anatoka na Mnigeria wake na alikuwa na trend na kudrip kinoma noma katika mitandao mbalimbali ya kijamii ama social networks mbalimbali za kijamii. Of course alikuwa anamtupia mpaka madongo mpenzi wake yule ambaye amezaa naye. Sasa kimemkuta nini? Maana si poa kwa video hii hapo ambayo unaiona. Ebwane, allow me to introduce myself. I go by the name of Slim the Yara _255 katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Slim the Yara _255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukidropisha comment yako, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndo kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, hiyo itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, kama unafahamu kimemkuta nini Gigy Money, usite kutufahamisha sisi hapa na sisi tupate kujua Gigy Money kimemkuta nini. Imeonekana video imetrend ama ikitrend sana video hiyo hapo, akiwa analia kwenye gari huku akisikiliza nyimbo moja hivi ya mapenzi nzito sana yenye ujumbe mzito sana, na sio nyimbo ya sasa hivi, hapana, ni nyimbo ya zamani. Tunafahamu nyimbo za miaka ya 90 mwisho 2005 hivi zilivyokuwa na ujumbe mzito. Hasa nyimbo ile pale ni ya mapenzi, inamfanya Gigy Money akisikiliza anatoa machozi na kulia sana. Swala ni je, kimemkuta nini? Hayo ndio maswali ya watu wengi ambayo wanaweza kujiuliza ama wanajiuliza mpaka sasa. Pia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kufuta picha zake zote ambazo alishawahi kuposti. Picha ambayo ipo ni ameposti leo kuhusiana na vile vitu ambavyo vinaendelea kule South Africa katika ubaguzi wa watu, ambapo wananchi wa South Africa wanawapiga wale watu ambao sio watu wa kule kwao. Bana, nadhani hicho kitu pia kimeweza kwenda viral sana. Tuombee wale ndugu zetu, jamaa, marafiki ambao wako kule ambapo wanafanya biashara zao wamefanya zinashindwa kufanyika na kuendelea kwa sababu watu ama wazao, naweza nikasema Wazulu, wameamua kuwachafua na kutaka kuwaondoke huku wakiwapiga na kuwashambulia. Mpaka sasa tunasikia tu kuna watu ambao wameshapoteza uhai wao. Story ni nyingi sana, lakini takriban idadi ya watu bado haijafahamika vizuri, lakini mpaka asubuhi kulikuwa kunasemekana kuna watu zaidi ya watatu waliweza kupoteza maisha yao. Bana, pray for South Africa na mambo mengine yaendelee. Of course tuwashukuru tu ama tuzidi kuwaombea kwa Mungu na tumshukuru Mungu katika kila jambo, kwa sababu hatuwezi jua unaamka vipi kesho. Bana, lakini issue ambayo imeweza kumkuta Gigy Money ni ameweza kufuta picha zake zote, na video moja imeonekana iko viral sana ikitembea mara baada ya bidada Gigy Money kuonekana akilia kwenye mchuma ama kwenye gari huku akisikiliza nyimbo mapenzi zito sana, na Gigy Money aliandika tu naumia, hakuna kitu kingine ambacho aliweza kukiandika. Na video hii hapo of course kama hujakutana nayo bila shaka unaiona. Na kitu kingine ambacho kimefanya ni kusogezea hii hapa, mara baada ya kufuta posti zake za Instagram zote, katika Insta story ameonekana akiposti quotes mbalimbali, yani ile maneno mbalimbali ya mapenzi, na ameposti status nyingi sana katika Insta story yake. Of course watu wanasema yamemkuta. Je, Moja atakuwa yuko kwenye hali gani? Moja ni baba ambaye ameweza kuzaa na Gigy Money mtoto mmoja, na wakati wanaachana ilikuwa ni tabu kweli kweli kwa wawili hawa hapa. Bana, usite kutropisha comment yako chini ya video hii hapa kuzungumzia hilo swala la Gigy Money kimemkuta nini? Je, ameachwa ama ni nini? Sababu wa kulia kuna kitu kingine? Watu ama wana mazengo wasije wakatabiri tu ya kwao. Bana, me go by the name of Slim JR_255. Usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Slim JR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma ukifanya kudropisha comment yako, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu cha msingi zaidi na zaidi. Bana, hadi wakati mwingine tena, mimi nawapenda kinoma noma. Usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Ciao. Love you guys. Bye.